Leo tumetembelea kanisa ya Apostle Ng'ang'a na tunadai shilingi milioni 10 ambazo kwake alisema milioni 10 ni takataka.
Naomba kwa heshima nishike tu mtu mmoja ndio waweze ku fast track hii process because it's a very hefty bill.
Tushike mtu mmoja ndio hatua.
It's almost 10 point, yeah, so it's about 10 million shillings.
10 million.
10.06.
City Council wa Nairobi, simkuje nikifika. Milioni 10 ni takataka kwangu, hata milioni 5 ni takataka. Naweza hata peana gari yangu.
Ile deni ambayo wana owe Nairobi County 100 is 10 million ambayo wanafaa walipe. So tutakuja hapa kama kawaida, kwa sababu Apostle mwenyewe alisema, niliona video anasema takataka ya 10 million. Mimi ndio nimesimamia takataka, ndio maana nimeikujia inisaidie tuweze tukaenda tukafuel gari zetu tuweze kuokota takataka Nairobi yote, hata hii takataka yake ya hoteli pia tuweze kuichukua. Lengo letu si kuja kufungia neno, lengo letu ni kwamba neno liendelee, na Apostle Ng'ang'a ni rafiki yetu, tuweze kuwa na amani na tuishi kwa amani na tuendelee kuishi kwa amani na umoja na upendo katika jiji letu. So ujumbe imfikie Apostle kwamba ujumbe yake ilitufikia na yetu pia leo imfikie. Wednesday tutakuja tukunywe na yeye chai vile alisema, alafu atupatie deni letu la county. Asanteni sana.
Amen.
Yaani hiyo takataka ya milioni 10 alisema.
Nimeambiwa hapa watu hawalipi chai kwa sababu ni ya washirika. So I only needed two things. Two, a unified business permit. If this person is transacting business. I see the gentleman in red. That is who I was told to speak to. That is who I have spoken to.
Okay.
Secondly, when you told me another you
Listen to me.
You
We
not even
record yourself.
are here. Who are you? First, who are you? Because we need to know, are you responsible to handle any business here to transact?
Yeah, I'm responsible.
Who are you? Okay. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Asante.
Leo hii tuko hapa kutafuta land rates na pia kuangalia hii hoteli yenu kama imelipa license yake ya Unified Business Permit.
So everything is in office. Go in the office.
No, we don't go to the office.
No, what we do is this.
The office comes to us.
We don't go to an office. The office comes here so that we explain.
So call the manager, mwambie akuja na UBP, akuja na food handler ya wenye wanapika chakula pale na wenye wanaserve first.
Yeah.
Yeah, I'm dealing with the restaurant.
Yes.
Hatujaingia mambo ya kanisa.
Ya kanisa tukimalizana huko tunakuja hapa.
Hii kwanza.
Okay.
Yes. So please call the manager for us.
Naomba umuite akuje.
Anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Wewe nani mwenzangu?
Mimi naitwa Reverend.
Reverend Nesta.
Nesta.
Tuko hapa kwa sababu tunakuja kukuserve kama kaunti ya Nairobi. Unajua you are our client, so we are here to make sure that we serve you in a very polite and humble way. So we want to start from this hotel. Can you please accompany us?
Okay, just maybe before I come back here, because right now, my boss is not around.
No.
So there are issues that I cannot handle.
No, we are not dealing with that one first.
No, yes, the hotel is within the charge. So I want to give you the number that you can talk to.
Oh, for the hotel owner.
Yeah.
But in the meantime, Reverend, even as you call whoever is in charge, the law requires that any business premise that is transacting needs to display a unified business license. And secondly, the people, listen to me.
So you just need the information, yes.
It's okay. Just listen to me. Listen to me. Let me finish.
Listen first, the reference.
You're not letting me finish. All of you are very uneasy.
I will just,
We're not here to fight.
Reference. No one is arresting you. So relax, you are a man of God.
So there's two things I need.
Relax.
I'm relaxed.
As you explain to whoever we're supposed to be talking to, that I need a unified business permit displayed at the hotel, and I need a food handler certificate for the people who prepare food there. Okay? As I've gone there and I've been explained to, there people don't pay. It's not a business. It is washirika who come here to drink tea. Okay? That means the tea here is free of charge as far as I'm concerned. Okay. Level 2 means somebody must be cooking that tea. That person must have gone to get tested to make sure that the food that is being served to the washirika is also healthy for consumption.
It's healthy.
That is step number 2. So two documents I need, even as you discuss with whoever, is my unified business permit and the food handler certificate for, I saw a lady, I'm not sure whether she's still the chef. I don't know how many people work there, but I'll need that information.
Na mimi ningependa nijue takataka yenu inaenda wapi, sababu mna generate takataka, nani anachukua ama mna dispose aje hiyo takataka?
So see, first of all, you first me. So let me give you the number that you call, then you talk, then from there we
Yes, start from this one. You see, you are You are the one who do this. Who is responsible there as the manager? You are the person who is responsible for this establishment today.
No, mimi niko in charge.
Yeah?
Nimeachiwa ndio sio nasema, wacha nikuelezee, lakini tuende polepole.
Si wewe ndio boss sasa kwa sasa. Wacha nikueleze hivi. Wacha
Nimekwambia boss is not here. You know that.
Yeah.
Sasa ameniachia tu, ameniambia sasa ni talk to the person, ndio nimekupatia namba yake, nipigie hivyo na kila ambacho that's okay.
Yeah.
That sounds like a problem to you, Reverend.
You see, Reverend, our business,
Unajua vile ambavyo mmekuja mnatafuta kutafuta what you are looking for.
Unless the boss travels with the documents.
Reverend, let me ask you.
Si mnataka
This hotel, does it belong to the church or it belongs to the person who has rented it from the church?
si ndio mimi nakwambia hivi, wacha nikupatie namba utapigia mimi mimi saa hii mambo yote.
Mpigie, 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 uweke loudspeaker.
How are you, Pastor Muturi? Niko salama nashukuru. Naitwa Priscilla. Yes, I'm from Nairobi City County. We are here at your premises up at Neno Evangelism Center. There's a restaurant here that seems to be operating. I came to look at their documentation to see whether they have a business permit and to see whether they have a food handler certificate. To my dismay, I'm told hii restaurant ni ya washiriki, so hawalipiangi chai na wenye wako hapa hata hawana the food handler certificate. So I'm here on two issues. One is about the restaurant, and two is to serve your land rate bill formally and officially now from the county. The land rate bill, yes.
Yes.
So I don't know whether mko na UBP na hizo food handler za hawa watu wa hii restaurant.
Aha.
Hawajachukua bado. So siwache tu nibebe mtu mmoja naomba kwa heshima nishike tu mtu mmoja ndio waweze ku fast track hii process.
Ushike mtu mmoja achukuliwe hatua.
Hii maneno ingine ya land rate tutarudi Wednesday because it's a very hefty bill. It's almost 10 point, yeah, so it's about 10 million shillings.
10 million.
10.066146. So this one will come back to deal with it on Wednesday. But for now, my biggest issue is this restaurant, because we cannot be serving thousands of people tea and huyo mtu hajapimwa, hatujui kama what these people are consuming is safe. And of course, also a bit of work has to be done around this whole kitchen area as well. Yes, that's what I was telling Reverend Lester. Hatujakuja vita today, tumekuja politely to just see whether you are compliant. And since we found a problem, we're just trying to do a bit of assisted compliance. Apostle, me, I will go with your word, because I'll be back here on Wednesday and I will have people keeping tabs on this restaurant. Please assure me it will be closed. Let your people go to City Hall. Let them apply for their business permit. Let them apply for their food handler certificate. Let them pay. And by the time I'm coming here on Wednesday, I want to have it on display. Otherwise, now I'm really going to have to arrest someone. Yes. Yes, sir. Time, please check that. By the time I'm coming here on Wednesday, out of respect for you and the church, then, at least try and comply. We don't want to put that poster here and clamp down your property because me and you have spoken and we've agreed. Is that in order? That is it. Thank you, sir.
Takataka yao wana nani tena?
Oh, huyu ni apostle.
Oh, Apostle. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Hii restaurant inaserve watu zaidi ya 1,000. Takataka yenu nani anabeba?
I wish we had something to mark hata kama
Hii takataka leo hii, unajua hii deni ya mko nao ya milioni 10, naomba muangalie hata kabla ifike Wednesday muweze kuwa mmelipa ili tuweze kuwapatia services. Sababu hii takataka mna generate huwa tunabeba na inafaa ilipiwe. So tutakujia pia mtuonyeshe inabebwa aje ama ndio inapelekwa wapi kutoka hapa. Na pia salimia rafiki yetu Apostle Ng'ang'a, mwambie Wednesday tutakujia ile alisema takataka yetu milioni 10.
Sawa sawa, asante. Namba mtaachiwa. Asante.
Unajua wananchi wa Nairobi wananiona hapa wanashangaa.
Tizama hapa.
But hapa ni kazi. Sisi tunatafuta mshahara yetu. Tunatafuta pesa ya kutengeneza barabara. To make sure maji zikuje kwa manyumba. For all the services that you are looking for, and for all the services that Nairobians want, to get them, you have to collect kodi, ushuru. It's as simple as that. Eh?
Yes. Kama
Ukilipa,